Kuku 1,400 anaowafuga Grace Achieng wamekuwa chanzo chake cha mapato kwa mwaka mmoja sasa. Achieng anasema marafiki ambao pia wanafuga kuku hao walimfundisha kutumia mfumo huu wa kufuga kuku ndani ya vibanda vidogo vidogo vya waya. Kwa wakulima kama Achieng, mabanda haya ndiyo njia rahisi zaidi ya kufuga kuku, kinyume na ufugaji wa kitamaduni kuwaachia kuku ndani ya kibanda kikubwa kwa pamoja.
You can imagine the stress of walking
Hebu fikiria tabu ya kutembea kuokota mayai katikati ya kuku mahala ambapo wanataga mayai. Unaweza hata kupata ambayo ni machafu. Kwa hiyo ndio kuku wanafaa kuachwa huru, lakini wataalam hao tena wanapaswa kutambua kwamba kuna teknolojia inakuja, na hivyo huo ni uzio wa betri.
to free range. But those experts again should realize that there is technology coming up.
Hata hivyo, vikundi vya ustawi wa wanyama vinafanya kampeni dhidi ya teknolojia ya betri kwa kile wanachosema kuwa inakiuka ustawi wa ndege. Meneja wa programu ya mtandao wa Afrika wa ustawi wa wanyama, Dennis Bahati, aliiambia VOA kwamba teknolojia ambayo inapata umaarufu kwa kasi nchini Kenya inahatarisha afya ya ndege.
So these birds are placed in an area where they cannot actually.
Kwa hivyo ndege hawa huwekwa katika eneo ambalo hawawezi kuelezea tabia zao za asili, na kwa sababu hiyo baadhi ya tabia zao za asili kama kupiga mbawa zao kwa kweli huzuiwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Jambo lingine, kwa sababu ya kufungwa na ndege hawa hawawezi kufanya mazoezi. Wana uwezekano wa kupata ugonjwa unaoitwa osteoporosis, ambapo mifupa yao ni dhaifu sana na kwa kweli wanaweza kuvunjika wakati wowote.
Sekta ya kuku nchini Kenya haijadhibitiwa waziwazi, lakini maafisa wa serikali wanasema mswada wa ufugaji kuku ambao unalenga kuhakikisha ustawi wa kuku unafuatwa unafaa kuwa sheria ndani ya miezi 6.
The regulation also gives guidance on.
Kanuni pia inatoa mwongozo wa jinsi ndege wanavyopaswa kusafirishwa kutoka chanzo hadi sokoni au hata machinjioni. Pamoja na shughuli hizo, kuna wakaguzi wa serikali wanaowekwa kufuatilia mambo haya.
Hapo mwezi Juni, bunge la Ulaya lilipiga marufuku mfumo wa uzio wa betri wa usimamizi wa kuku ndani ya miaka 6 ijayo. Maafisa nchini Kenya pamoja na wanaharakati wa ustawi wa wanyama wanakabiliwa na wakati mgumu katika kushawishi mamia ya wafugaji wa kuku kama Achieng kuacha teknolojia hiyo.